Huku wizara ya elimu inapoendelea kuwatafuta na kuwapeleka shuleni wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE kujiunga na kidato cha kwanza, changamoto zimeendelea kuibuka kuhusu ufadhili wa karo wa wanafunzi wasioweza kumudu kulipa. Baadhi ya wanafunzi waliofikishwa shuleni na waziri wa elimu George Magoha mwaka jana wakisalia nyumbani kwa kukosa karo.
Katika mtaa wa Kaptembwa, kaunti ya Nakuru, tunakutana na Maxwell Simiyu katika nyumba hii anapoishi na mjombake.
Leo umerudi kwa chifu, umetuma pesa.
Maxwell ni mmoja wa wanafunzi 21 waliochukuliwa kutoka mtaa huu mwaka jana na kupelekwa shuleni na waziri wa elimu Profesa George Magoha katika kampeni ya kuwasajili wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE katika shule za upili.
Kidato cha kwanza amesoma bila shida yoyote. Wakati ameingia kidato cha pili, ndio wakati wamekuja kwa half term, ndio anapewa ni arrears ya 53,570. Na vile alichukuliwa ni jua ni vile ataendeleshwa masomo hadi amalize. Sasa ndio ninashindwa hii arrears yote tangu wakati hiyo, sikuonyeshwa chochote.
Mwaka jana serikali ilizindua ufadhili wa elimu kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza, ambapo wanafunzi 9,000 wasiojiweza kifedha hupokezwa ufadhili huo kila mwaka ili kulipiwa karo kwa miaka 4. Mwaka huu shughuli ya kuwapeleka wanafunzi hao shuleni bado inaendelea, wazazi wakiitaka Wizara ya Elimu kubaini peupe ni nani atakayegharamia karo ya wale wanaopelekwa shuleni kupitia mchakato huo.
Lakini shule hii program ni mzuri. Kama CS mwenyewe amechukua mtoto kwa shule na mtoto ni mfukara wa sasa wako wamekufiwa, wakuwe na follow up kujua hiyo mtoto anaendelea huko mahali walipeleka, kwa sababu walifacilitate kila kitu, so bila follow up ni shida.
Mi mwenyewe siwezi nikahudumu kuweza kulipa hiyo pesa kwa sasa hivi. Ndio ninaomba vile alimpeleka kwa heshima yake, angeendeleza kijana hadi amalize masomo.
Siku ile
Na huku Wizara ya Elimu ikitoa onyo kali dhidi ya wazazi ambao hawajawasajili wanao kwa kidato cha kwanza hadi sasa, swali ni je, ni nani atakayegharamia karo na fedha za matumizi kwa wanafunzi hawa iwapo kisa kama cha Maxwell kitajirudia?
toka shule.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.